Na mko watoto wazuri, sawa sawa. Nisisikie mmeenda huko mkapikana, sawa sawa. Haya. Harakisha, muharakishe msichelewe. Harakisheni papa, msichelewe. Na msirudi bila hizo vitabu, mmesikia? Oh. Kinaenda kuwamisa ati. Nimekaa nao nyumbani muda yote, sasa ndio wameniacha peke yangu. Bye papa. Tutu, tutu, tutu.
The next day.
Mungu, kwani nilikufanyia nini? Akiangalia vile shamba yangu ina meda meda, woiye angalia ya jirani. Ha! Mimi ni mtu mahindi yangu imekomaa na ikakaukia kwa shamba vile inafaa. Ah, the smell of success. Well, I can't say the same for my neighbor. Ndio next time nakwambia utumie mbolea na mbegu za Tupande by One Acre Fund, utanisikiza. Wow, angalia matokeo. Ah, I am so proud of I. I am so proud of I. Pua jirani, I know. Pia mimi ningekuwa mimi ningepumua kama motokaa ya Freno. I am a winner. Has, baada ya kuvuna mahindi, next process ni kuzianika. As you can see, niko na drying sheet yangu ama ukipenda chandarua kutoka Tupande by One Acre Fund. Sasa tuanike mahindi. Wow, ona zangu. Woi yetu wa jirani. Hey, jirani.
Yeah.
Kwani kulienda aje? Eh? Kwani ulikuwa unakulia mahindi zako kwa shamba?
Ni kama kuna wezi walikuwa wananiibia.
Wezi wa gani? Mbona hawakuiba zangu? Na zangu ndio zinavutia, zina meda meda, zina invite. Ah, tuambieni ukweli, utu ni tubaya. Ah, ni tubaya. Mahindi zangu zina meda meda, zina meda me. Ah, ah, zina meda meda. Has, sasa mahindi zako zimekauka vizuri, umeshadondoa. Next step, tunaenda kwa storage. Na mimi ikifika kwa storage, nachagua hii storage bag ama ukipenda gunia. PICS, PICS. So unaona mpaka iko na lining ndani. Yaani hii gunia inazuia mahindi zako kupatana na wadudu, inazuia mahindi zako kupatana na magonjwa, na hata ile wakati iko kwa huko kwa store inazuia hasara. Simba Marara amewaongezea.
Awinja, raundi hiyo nilivuna gunia tatu.
Gunia gani tatu? Mimi ni mtu nimevuna gunia 10. Shamba yangu ya juu ilitoa gunia 5. Shamba yangu ya chini gunia 5. Zote 10. Nikauza gunia 7. Mimi sio mtu naweza kukosa hata school fees. Mimi niko sawa. Na hizi tatu unaona hapa, sigusi, nataka kuziwacha tatu hadi tatu mpaka next year March. Unajua wakati mahindi inakuanga imepanda bei. Hey, Kamonia, mimi ni mtu naenda kutengeza pesa. Lakini to next time hata nikikwambia kitu unisikize, utumie mbegu za Tupande by One Acre Fund. Uwasikize, unafata maagizo yao kwa kupanda, kupalilia, kuvuna na kuhifadhi mahindi yao. Sasa hivi unaona tungekuwa tunasimailiana sisi wote kwa sababu tumevuna vizuri. Na kitu imekuleta kwa hii boma yangu ni mbeko mbeko. Unataka nikugawie hata kagorogoro? Unataka nikugawie?
Eh, mbegu.
Eh, Hapana bwana, nitakupea lakini kwa bei nzuri.
mbegu tu hata moja.
Nipatie hiyo gorogoro.
The next day.
Oi bane, anguka nayo, anguka.
Awinja, nataka nikutumie.
Mata, mata, kabla hujataka. Kes, kes, kes.
Nini?
Sasa mbona unasirika?
Awinja, unajua sitaki mchezo zako, unakuanga na mchezo mingi sana.
Ah, sawa basi, Suzi amezaa.
Ha? Tena?
Eh, na sio Suzi tu, pia Rosie amezaa.
No way.
Acha nikuonyeshe akimata, mimi nakwambia nimefika mwisho. Mata muone. Unaona kitu inaendelea hapa? Huyu ni Rosie. Unaona vile ako na stress? Unataka kujua ile stress yake inatoka wapi? Kuja huku. Inatoka hapa kwa huyu mzee wake. Roba alikuwa mtu wa Rosie. Akawachana naye, akachukuana na Lilian, akamdunga mimba. Hizi vitu zimekuwa kichwa ngumu, hata hazisikii commando sitaki.
Aki mimi I give up, Awinja. Mimi nitahama niache hizi mende kwa hii nyumba. Leo tuko na chama aki, hizi ni aibu gani aki? I thought we got rid of these little devils. Ah, me I give up, Awinja. Me I give up.
Mata, usi give up, give down.
Awinja, unajua unakuanga na ujinga. Okota hiyo kitu.
Pole Mata. Nilikuwa nasema hivi Mata. Tuingie vita. Turudi commando style, tuingie vita. She, sina kucha.
Oi, madam, ni kina Maki. Ni kina Maki.
Mwambie siko. Mwambie nimepata emergency.
Ukakufa.
Ah, we focus. Mwambie upeleke chama kwa nyumba ya mtu mwingine.
Mwingine. Ah, Maki, Maki, sikiza, Maki, Maki. Maki, hata siwezi kuwaruhusu muingie kwa sababu madam hayuko.
Hayuko aje na anajua hapa leo ndo tuko na chama?
Madam ameniambia niwaambie mupeleke nyumba kwa chama ingine. Ngoja. Madam umeniambia aje? Au, madam, kwa nini unanikonga? Unanikongea nini? Madam ananikongea nini? Kwani mimi nimemfanyia, nimekufanyia nini?
Songa, Napenda mchezo.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Madam, usiende, washakuona.
Hi, guys. Hi, Maggie, uko vipi? You look lovely.
Asante. Kabla hamjaenda, mimi na madam tulikuwa na ideas. Sasa hii ideas ni ya kufanya hii chama ikuwe na kitu, ikuwe na msisimko.
Sio ni vizuri.
Isifanane na za watu wengine. Yeah. Yeah, I know, right?
Yeah.
So sasa tunataka kufanya hii tuliona kwa movie huko ya Nigeria. Sasa tunaenda blind date.
Anaitwa Awinja.
Yes.
Sasa, ukitufunga hivi, tutakula aje?
Hata wewe Maki Maki, kwani unakula na macho?
Sasa what next?
What is happening? Kuna kiti?
Yeah. Karibuni, guys.
Asante.
Harakisha.
Yeah, sawa.
Yeah, surprise, surprise.
Ai, kuna tu kitu inatutembelea nashangaa ni.
Ni mimi nimekugusa.
Enough is enough.
Surprise.
Hizi mende ndo zilikuwa zinafanya useme uko na emergency. Na si hata mtu huongea asaidike, Grace.
We, Maggie angeni judge.
Hata mimi nilikuwa na the same, same problem until nikadiscover Raid It.
Mpaka unatembea nao kwa park? Wale, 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 wale.
Hebu toa hizi chakula niwaonyeshe.
Hebu harakisha wewe.
Kujeni niwaonyeshe venye inaua mende instantly. Unaona kama ile? Hii yenye iko hapa. Unaispray tu mara moja.
Just like that.
Imagine.
Kai. Madam.
Naona nini na hapa ulikuwa unanifanyisha kazi za commando style wewe?
Haupendi hiyo style?
Mende zikiraid, unaziraid na Raid It.
Hey! Madam, na ni ukweli inafanya kazi. Si unaona hata hizi zimekufa kifo cha mende style, eh?
Many unbearable hours later.
Kobera singwa sia Yesu asubuhi no hauna khumundu khumatsi omutsukhangakho matsi asubuhi mbu nyokho, nyokho, nyokho. Izawadi umanya nyala khundera nombunangakho nende matsi kao kano mbu nyokho, nyokho, nyokho. Nyokho, nyokho, mbere khubola mbu tsontsukho matsi mbu happy birthday. Unaonanga kwa TV watu wakimwagiana maji. Ino ni TV. Hapa ni TV.
Tomorrow.
Umanyi, kube nubwenya bundi, maburangwa engosa bugeni. Bwene bura, umakuba wika busa. Noho wisiamule. Hasio, obusweke busa.
Ibala bakusweka. Kobe nobundi, nuwimini sa wa, obesa mumasare gogo. Nora kulakala, nibusobera omina. Wakamina mohula za prr. Wakunarara.
Weya.
Ngobola, kunarara. Wizuliza mama division.
Munene ura.
Kabore rieta da. Wene ura nara kula. Uhula za bu.
Bro, bro. Kurita ambulance.
Nafasa uno.
Tomorrow for sure.
Choco me, dead me, sikata me, RIP me.
Who is your daddy?
David Chagari Kigarabe.
Who is your daddy?
You is daddy.
Who is your father?
You is father.
Who is your thogwo?
You is thogwa.
The following day.
Today, you kids, I'm going to teach you guys a TikTok challenge. It is named Set It, okay? So I'm going to show you, then you guys repeat. Okay? And you move your legs. So this and you go, set it, pick up, hey, set it. Ah, you guys are not doing it right. Let's start again. You watch me. Set it, pick up, set it, pick up, mommy, set. Aye.
Ah, ah, wewe Havesa, stop suffering my children from English.
It's not stop suffering my children from English. It's stop suffering my children in English.
We, si ni mimi ndio nakwambia you is not ears.
It's not you is not ears. It is you is not ears.
We, Havesa, nitakuchuna. Nitakuchuna. Unajua wewe uchunwingi, unawekangwa kwa kona.
It's not wewe uchunwingi.
Wewe, Khavesa, go to house, go in house and go in corner.
It's not you go in house in corner. It is you go to the house and put yourself in the naughty corner.
I say go to in house corner now.
It's not you go in house corner now.
Go in your take bag and delete yourself from here.
Delete yourself here. It's not like
Twendeni baba, huyu mtoto wa Nairobi atawafundisha tabia mbaya, hata asikii kitu. Na nisiwaone mkicheza naye, asumbura bandu ube ni mimba mbi sana.
You can't even talk.
You is bit you.
Enda.